Kuwa ndani ya muda mfupi vina na kanuni ambayo inawaelekeza hawa jamaa namna ya kufanya kazi, watajilazimisha kujitune kwenda na mdundo, kwa sababu nilichojifunza pia, watumishi wengi wa umma wa nchi hii, sio wote, kuna waadilifu sana. Watumishi wengi wa umma wa nchi hii wanapenda kufuatiliwafuatiliwa hapo nyuma ndio wafanye jambo. Usipowafuatilia hawafanyi. Sasa kama ndo tumeshajua ndo culture ya Kitanzania ya utumishi wa umma, ndo culture, ndio tulivyo yani. Mnaelewa? Lazima tutengeneze mfumo wa kufukuzana hapo nyuma kama vile wanavyofukuza kuku wa kienyeji. Bila hivyo inakuwa business as usual. Watu mara nyingi wanafanya sio kile unachokitegemea, sio kitu ambacho unakiexpect, ila unachokiinspect. Ndivyo human nature. Ukiwa na inspection watafanya wakijua kwamba huyu atakuja, atachungulia, atachungulia, atachungulia. Lakini kama unatarajia kufika mbinguni alafu duniani hapo unaishi maisha yasiyoeleweka, mbingu utaiona? Huwezi iona. Kwa nilikuwa naomba mheshimiwa, tuwe na kanuni ili hao wenzetu hawa tuweze kuweka kwenye tanuru hivi fulani, ili siku sasa tukiona kwamba maazimio hayajatekelezwa licha ya kwamba tumeweka kwenye tanuru, tuweze kuola vichwa bila excuse. Ndio hali ilivyo, ndio watu wetu hao. Mheshimiwa, madeni ya zabuni tunaomba serikali ilifanyie kazi kwa umakini, na tunaomba mkafanye harmonization ya taarifa zenu, kwa sababu linaweza likaonekana ni deni dogo kwa figa, lakini mkaguzi anasema katika mamlaka 37, katika mamlaka 37 kati ya 184 madai yameongezeka toka bilioni hii mamlaka 37 toka bilioni 64 mpaka bilioni 87, yani ongezeko la asilimia 35. Kwa sababu kengele imegonga, nitaenda haraka haraka. Kwa naomba serikali, hili eneo bado kuna gap kubwa, tunaomba mkalifanyie kazi kwa ufanisi mzuri, kwa sababu tatizo lililopo ni kubwa, kwa sababu sisi tunakutana na halmashauri moja moja. Hoja ya asilimia 10 imejibiwa kwa kadiri ilivyojibiwa, lakini tulisema kwenye hotuba yetu mheshimiwa kwamba kamati tatu zilikutana na tulikutana na mheshimiwa naibu waziri, tukapitishwa kwa sababu bunge halikushirikishwa kwa namna yote kuweza kushauri kufuatia utaratibu mpya. Sisi tufanye kupitishwa wakati mambo mengine yanaendelea. Kamati ya budget, LAAC na TAMISEMI tuliona kuna tatizo. Unajua serikali huwa ndio imeshikilia, sisi tuko kwenye makali, sijui niseme sijui the other way around, lakini inavyoonekana serikali ikiamuaga jambo lake inaenda kutekeleza tu, hata msemeje inaenda kutekeleza tu, you know? Lakini kwa na shauri TAMISEMI, yale maoni ambayo tumeeleza hapa mkasome, mfanye marekebisho, kwa sababu sasa hivi bilioni 79, Mheshimiwa Waziri umesema mmelipa 20 bilioni, lakini sasa tatizo la masuala ya kikaguzi sio maneno matupu. Yani haiwezekani tukote kwenye kamati, Mheshimiwa Lugange hapa rafiki yangu, hizi hoja zipo, mkaguzi hajui kama mlishalipa 20, imeshuka kutoka 20, maana unafanya 79 toa 20. Kwa nilikuwa nadhani kwamba kwa sisi kamati ya LAAC mpaka sasa tumekuja hapa, madeni chechefu ni bilioni 79. Madeni chechefu yaliyokuwa nje ya mkataba, yaliyokuwa ndani ya mkataba ni changamoto nyingine, kwa sababu huko chini unakuta kwa mfano Umepewa mkopo unatakiwa ukae nayo ulipe ndani ya mwaka. Ndani ya mwaka. Unakuta mtu hajarejesha mwezi wa kwanza, mkataba ni mwaka ndio, hajarejesha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Wale watu wa Mama Maendeleo wanasema huyu atakiwa arudishe 800,000 kwa miezi 8, lakini miezi 8 hajarudisha hata 100. Lakini kwa sababu bado yuko ndani ya mkataba, hatuna shida naye. Sasa unajiuliza kama kwenye miezi 8 alishindwa kurudisha 800,000, hivi huyo mwezi wa 9 na 10 ndio atarudisha milioni? Hiyo ni common sense. Kwa hayo hatujazungumzia hapa. Kwa nilikuwa nakuomba waheshimiwa manaibu waziri, naona waziri yuko busy sana, hayupo leo. Hili jambo mkaliangalie.